Ishaanza.
Inaonekana vizuri.
Eh.
Kujitenga na roho za mizimu. Tulianza toka jana na tuliona nini Mungu alifanya, lakini nilikuahidi kwamba leo tutaendelea na leo tutaomba sana zaidi ya kufundisha sana, kwa sababu jana tumefundishana. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia tunaposema mizimu, manake ni roho za watu waliokufa zinazoishi katikati ya watu walio hai. Watu walishakufa, lakini zinawatokea watu au watu wanaishi kama wale walivyoishi. Nikasema kwa nini tunajitenga na hizi roho? Kwa sababu moja, wakati walipokuwa wanakwenda kuabudu hii miungu, haijalishi ni miaka 20, 15 au miaka 500 nyuma iliyopita, walipokuwa wanaenda kwenye hiyo miungu walikuwa wanakabidhi uzao na wanatamka, wanasema kizazi hadi kizazi kitakuja kukusujudia. Rekodi mimi sawa sawa. Kizazi hadi kizazi kitakuja kukusujudia. Sasa sisi tunakuwa hatujui haya mambo, na ndio maana kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na tumesoma kinasema baba zetu walitenda dhambi wala wako, na tumeyachukua maovu yao. Kuna unaweza kuwa unazipitia si kwa sababu ya makosa yako, ila ni kwa sababu ya makosa ya watu waliotutangulia. Kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5 tuliona Biblia inasema Bwana anawachukia wana wa uovu kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Lakini pia tuliona namna ambavyo hizi roho zinaweza zikafanya maisha ya watu kutokuendelea. Kwa nini hizi roho ni ng'ang'anizi? Kwa sababu zinakujua vizuri. Tunapozungumza mzimu sio pepo la kawaida. Pepo la kawaida sio pepo la kawaida. Ni kitu ambacho kinakutesa kwa uhalali. Nadhani nilikupa shuhuda, nilikuonyesha namna ambavyo Mungu anafungua watu kutoka kwenye masuala ya mizimu, namna ambavyo Mungu anafanya. Na hii mizimu inang'ang'ana sana. Na utajuaje kwamba kuna roho ya mizimu inanifuatilia? Tuliangalia dalili ambazo nitakwenda kukwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kwa nini mizimu inang'ang'ana? Inataka mambo mawili tu. Inataka ibada na inataka sadaka. Na ndio maana ili utoke kwenye masuala ya mizimu lazima uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa kujitoa. Sema amen. Watu wengi unakuta ni mtu wa ibada ila sio mtu wa kujitoa. Mwingine anaweza kawa anajitoa ila sio mtu wa ibada. Vitu hivi viwili vinaenda pamoja. Ni muhimu sana. Kama haipati ibada wala haipati sadaka, inaanza kuharibu maisha ya watu wahusika. Nilikupa mfano wa mjomba wangu ambaye alikufa kwa sababu ya mzimu. Ilikuwa imemchagua ili aendeleze ibada, kwa sababu inakuwa na kiu, inahitaji damu, inahitaji chakula, inahitaji pombe, inahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo inapoona hakuna anayehudumia, inaanza kuharibu. Na unaweza ukakuta mtu amemwamini Mungu, anampenda Mungu, lakini yuko chini ya mizimu inamkamata. Ni kweli mbinguni utaenda, lakini Waswahili wanasema utafika kwa kuchoka, utachoka sana. Tunayo raha duniani. Kuna maisha ambayo unatakiwa yaishi hapa, hutayaona siku ukifa. Sema amen. Haleluya. Waga nafundisha nasema mbinguni hakuna sato. Eti mama, ukifika mbinguni utakuta sato. Mbinguni hakuna iPhone. Mbinguni hakuna gari. Mbinguni hakuna nyumba. Hivi vitu Mungu ameviamuru tuwe navyo duniani. Sema amen. Lazima haya maisha tuyapate duniani. Sije ukajifariji ukasema mimi nitaenda mbinguni.
Inasema mbinguni ni kusifu na kufanyaje? Na kuabudu. Hakuna chakula. Chakula lazima kimeumbwa ili ukile hapa duniani. Kama ni kula vizuri ni hapa duniani, kuvaa vizuri ni hapa duniani, kuishi vizuri ni hapa duniani. Ni haki ya mtu aliyeumbwa na Mungu. Lakini kwa nini haya mambo yatokee? Sema amen. Nilisema wengine hawatumii mizimu, mwingine anaweza kuambia madhabahu za shetani, roho za familia za ukoo, mwingine roho za miungu. Ni kitu kimoja ambacho nimekizungumza. Na kama yani wewe leo ukifa kama unampenda Mungu, huwezi kuja kuwa mzimu. Sawa? Ukishaona mtu anamtokea mtu kama mzimu, maana yake yule mtu alikuwa hamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu waliokufa lakini roho zao bado ziko duniani zinaishi. Siku moja kuna ndugu yangu alimuona babu aliyekufa mwaka 2000. Alimuona kutana, anasema nilikutana naye migombani, babu ananiita. Maana yake maisha ya babu hayakuwa sawa. Alikuwa labda anavaa hirizi, anategemea waganga wa kienyeji. Sasa nilikuambia dalili nyingi na nitaendelea nazo kidogo, afu tutaingia kwenye maombi. Dalili ya kwanza nilisema, nitasema tu bila mpangilio. Ya kwanza nilisema kwenye familia mnakuwa na matatizo yanayofanana. Halo? Kama kuna ndugu yako aliugua kisukari au pressure au kansa, unakuta ni mwendelezo, kila mtu anaumwa sukari, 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 kansa. Kama kwenye familia kuna watu ambao hawajafanikiwa, unakuta wote amfanikiwi, amfanikiwi, amfanikiwi. Kama kwenye familia hataki waume, mnazalishwa tu, unakuta mnazalishwa, mnazalishwa, mnazalishwa. Kama kwenye familia unakuta hakuna aliyesoma, unakuta wote sio wasomi, sio wasomi, sio wasomi. Kama kwenye familia kuna familia nyingine zina roho ya kufa mapema. Bwana asifiwe. Yaani kuna umri ukifika lazima mtu afe. Unaweza kukuta kwenye historia hakuna aliyefikisha miaka 80. Kama yupo ni miaka sana ya nyuma. Ila kwa kizazi hiki watu wanakufa wakiwa miaka 50, 60, mtu anakuwa bado mdogo na wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu ni roho inayotembea kizazi hadi kizazi. Sema amen. Na nakwambia hayo yajue kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Ndio maana unayajua ili tupate kuyashughulikia kwa jina la Yesu. Halo. Kwa hiyo unakuta kwenye familia kuna ishu inayofanana. Kama baba yako alioa wake watatu, uwe na uhakika hata wewe kama ni wa kike ukija kuolewa utaolewa ndoa ya pili au ya tatu, au utaolewa na utaletewa na wanawake wengine. Kwa nini? Kwa sababu ni roho inayotembea. Haya mambo tumeyaona. Kama baba yako alikuwa ni mlevi, automatic na wewe utakuwa ni mlevi tu, au utazaa watoto ni walevi. Yaani mnakuwa na matatizo yanayofanana. Kama ni umaskini ndani ya familia, watu wote ni maskini maskini, hakuna anayemsaidia mwingine. Huko Mwanza hilo unazidiwa na mtu anaishi kijijini kabisa. Ni hatari sana. Yesu atusaidie. Halo. Lazima Mungu akufungue uishi kama mtu wa mjini na mji uonekane kwenye uso wako kwa jina la Yesu. Hata siku umefunga safari unaenda nyumbani, wanasema fulani katoka Mwanza, unaonekana kama unaishi Mwanza. Nataka nikwambie, wakati sina kitu nilikuwa najuza hivi. Siku nilienda kijijini kwetu nilikosoma na jamaa shule ya msingi. Nakuta yule jamaa amefanikiwa. Of course kwa kijijini amefanikiwa, sababu mtu amejenga nyumba, ana pikipiki, sasa amefanikiwa. Alafu alishia la saba. Mimi nakumbuka kipindi nasoma naenda shule, alikuwa ananiambia niko napambana na wasomi. Siku mnamaliza na mimi nimemaliza nyinyi. Na kweli amejenga. Sasa unakuta umekaa Mwanza, huu ni mwaka wa 20. Hata kiwanja cha mita 5 kwa 5 hauna. Unahitaji maombi. Miaka 20, 10, miaka 15 huko Mwanza hii. Wageni wanakuja ambao ni mara yao ya kwanza kufika, miaka 3 ana kiwanja na anajenga. Kwa nini wewe hujengi? Kuna shida ya kiroho imekukamata.
Kuota mara kwa mara ukiwa kijijini kwenu. Yaani maisha yako ni Mwanza, ila kila siku unaota ukiwa Bunda, ukiwa Geita, Katoro, ukiwa Shinyanga kijijini. Unaota mazingira ya kale ya kale kila mara unaota. Si kawaida. Kinachofanyika ni nini? Maana yake kimwili uko Mwanza, ila kiroho maisha yako yamebaki kule. Na Biblia inasema, Paulo anamwambia Gayo, mpenzi Gayo, ufanikiwe kama roho yako ifanyaje? Ifanikiwavyo. Mafanikio yanaanzia ndani, sio nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukitaka kumfungue mtu kwanza fungua undani wake. Ukishughulika na nje, nje hapana kitu, ndani ndo kuna kitu. Halo? Mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12 alisema moyoni mwake, nitaligusa pindo. Moyoni akiwa nyumbani. Moyoni kwanza akajiona kabisa napona kutoka moyoni. Alipoenda akaligusa pindo, Biblia inasema akafanyaje? Akapona. Kwa hiyo hata mafanikio kabla ya kuonekana yanahitaji yaanzie ndani. Biblia inasema aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Muulize mwenzako unaona nini? Hiyo ni kweli umekuja kuombewa, lakini mwingine anasema mimi mtumishi. Utakuta mtu anakuambia mtumishi, mimi matatizo yangu sijui kama yanapona. Mimi kupona ni ngumu sana. Kwa sababu umesema wewe ni nitakusaidiaje sasa? Halo? Yaani umejishuhudia nafsi kwamba siwezi kupona. Sasa mimi nitakwambia ndio utapona. Aonavyo mtu na nafsi yake ndivyo alivyo. Sasa unakuta mtu kila mara unaota mazingira ya kwenu, na unaota njia za kwenu, unaota. Sio vibaya kuota kwenu, lakini mara kwa mara kuna shida ya kiroho. Maana yake maisha yako yako kijijini kwenu, kwenye madhabahu za kwenu. Wewe uko hapa lakini maisha yako yanaendeshwa kijijini. Wangapi mnaotaga ndoto za nyumbani? Si mko wengi eh? Sema amen. Lakini pia namba mbili, namba tatu nikasema watu wengi mnaota mkiwa shule za msingi. Unasoma primary. Kuna watu hapa primary wamemaliza 90 na kitu, 2000, lakini unaota ukiwa shule unasoma. Ni vibaya sana ndugu yangu. Kuota ukiwa shule wakati umeshamaliza ni mbaya mno. Bora umeishia la saba wote ukiwa sekondari. Halo? Hiyo kiroho ina maana nzuri. Umemaliza chuo kikuu na wote ukiwa chuo kikuu tena unasoma lakini unafaulu, ni nzuri. Lakini wengine mnaota mkiwa kwenye madarasa shuleni, tena darasani mpaka umesahau hata kujibu maswali au mtihani ndio umechelewa. Yaani ulimwengu wa roho umebeba kila kitu. Ulimwengu wa roho ndio kuna maisha yetu. Bwana asifiwe. Wengine hapa mnaota mnafanya mitihani mnashinda, au majibu yakumbuki. Unaota unajiuliza mbona yani wewe unachelewa, wenzako wako wanajaza haraka haraka wanakusanya, wewe hujamaliza. Ni roho ya kufeli, ni roho ya, na ndio maana kama unaota hizo ndoto, angalia maisha yako yalivyo, maisha yako ya kiuchumi yakoje. Huwezi kuendelea kwa sababu umekamatwa rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nilisema dalili nyingine ni kupiga ovyo miayo. Yaani umeshiba hujashiba, wewe ni kupiga tu miayo sana. Ni dalili mbaya sana ya kwamba hauko sawa, unahitaji kufunguliwa. Sio wote mna haya, lakini asilimia kubwa yetu sisi wa Tanzania ambao tumetoka kwenye familia hizo za Kiafrika, hivi vitu vinatutesa sana. Sema amen. Bwana asifiwe. Ndio maana akasema hata akiwa ni mtumishi wa Mungu, unakuta mtumishi wa Mungu amechunga miaka 30 ana washirika watano. Si kawaida. Huyo mizimu inakataa kwamba hatofanikiwa. Sio kwamba hajaitwa, ameitwa. Ana wito, ana nguvu ya Mungu, lakini amekosa nguvu ya ambayo ni kubwa zaidi yake. Na ubaya watumishi wa Mungu hawapendagi kuombewa. Unamwona na matatizo, anamwambia wewe unatakiwa uombewe, anakataa. Anasema mimi nina upako. Na nilikwambia hakuna mtu anayejifungua. Mfungwa hajifungui, mfungwa funguliwa. Sema amen. Mtu akiingia gerezani lazima afunguliwe. Sasa hakuna mtu anayeweza akajitoa kwenye kifungo, unahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nasema haya kwa sababu najua unakuta mchungaji ana miaka 20, 10, alafu anakuambia ni mapito. Hakuna mapito ya kukaa na miaka 10, 20 washirika watano. Hayapo. Kuna tatizo. Na anafunga, anampenda Mungu, lakini mambo ya. Bwana asifiwe. Hatukatai kuna watu Mungu anawapitisha. Kama mchungaji mmoja wa Mbeya Mungu alimpitisha miaka 5 anachunga yeye na mke wake. Miaka mingapi? Wewe unaweza? Kama umeolewa na huyo mwanaume utasema hapana, hujaitwa. Ila baada ya miaka 5 anasema siku moja aliandaa mkutano, kwa sababu mimi nimesali kwake. Anasema aliandaa mkutano. Alipoandaa mkutano akakodi vyombo nini, kamera, kila kitu. Piga kamera akafika. Mkutano umetangazwa saa 10, saa 11:30. Anamuuliza mchungaji, mbona nitarekodi nini sasa? Akamwambia utakachoona kinapita wewe rekodi. Kama ni mbwa rekodi, kuku weka tu, rekodi kila kitu. Akaanza kurekodi. Unaambiwa mwaka wa 5 ulipofika, muda wake ulipoisha, siku moja walihamia kanisani kwake watu 80, kanisa la kijijini. Watu wangapi? 80. Likaanza kanisa likajengwa na nini, Mungu akamwambia imetosha, ondoka nenda mjini. Anafika mjini hakuanza kinyonge. Sasa hivi ni kati ya mchungaji Mbeya ambao ukisema wachungaji wana washirika wengi na mwenyewe yumo, unaweza kuwa namba 2 au namba 3, ana washirika wengi. Ni darasa la 7, hajasoma popote, anaishi ndani ya gorofa. Unamchezea Mungu wewe? Anaishi ndani ya nini? Ya gorofa. Na ndio maana swala la mafanikio, mafanikio hayahusiani na elimu. Sawa? Usije ukaanza kujilaumu usema ningesoma. Kuna watu wamesoma hawana kitu. Watu wote matajiri hapa duniani hawana elimu. Sawa? Mafanikio na elimu ni vitu viwili tofauti. Sio kwamba usisome, kusoma ni muhimu. Lakini kama ukupata hiyo nafasi usijilaumu. Kwa sababu usome usisome, mpango wa Mungu uko pale pale. Kama Mungu alisema utafanikiwa, utafanikiwa. Bwana asifiwe. Jamaa anaishi ndani ya ghorofa, amejenga ghorofa 3 sasa. Anaishi ndani ya ghorofa. Sasa kuna vifungo ambavyo watu wanatembea navyo. Lakini dalili nyingine nilisema kuna watu wanahangaika na mambo ya uzao. Tabia ya mashetani ya familia ni kuharibu ndoa na uzao. Watu mimba zinatoka ovyo. Watu kupata ndoa ni ngumu, hata akiolewa kuna migogoro, hawana amani. Ni dalili za kwamba huyu mtu anahitaji kujitenga na hizi roho za mizimu au roho za kwao. Lakini pia kuna watu mnakuwa na hofu bila sababu. Hujafanya chochote lakini unaishi kwa mashaka, una mashaka, una hofu, yani huna amani. Upo lakini huna amani. Unajisikia kuogopa tu. Hata kama unatembea unahisi kama kuna mtu anakufuata. Hata kama ni usiku unahisi kama kuna mtu anakuvamia. Sio kawaida. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine, unaota watu waliokufa kufa. Nataka nikwambie hata kama angekuwa mama yako amekufa, Biblia inasema hakuna mahusiano kati ya mtu aliyekufa na mtu aliye hai. Mtu akifa amefanyaje? Amekufa. Kishaona mara kwa mara unaota watu waliokufa, wakati mwingine unaongea nao, wakati mwingine mpo watu wengi mnakula chakula, ni ndoto hatari sana. Na hakuna ndoto mbaya inayozima ndoto za watu kama ndoto ya kula chakula ndotoni. Wangapi mlishawahi kuota hivyo unakula chakula? Ni hatari. Kuota unakula ndotoni sio nzuri sana, ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuota watu waliokufa, lazima mtu wa Mungu ushughulike na hiyo hali, kwa sababu sio hali ya kawaida. Lazima Mungu akusaidie katika hilo. Sema amen. Lakini kuna watu ambao asilimia kubwa ya matatizo ya watu yapo kwenye swala la uchumi, yaani kazi ya mikono haiinuki hata siku moja. Kuna watu hapa ni nyie ni watu wa kuanza kila siku. Halo? Yaani biashara ambayo ulishawahi kuifanya inazidi hata umri wako. Shida sio biashara, shida ni mikono inayofanya biashara. Mungu alituahidi maadamu unafanya kazi ya kweli ya halali. Dada mmoja alinipigia simu kutoka Zanzibar, anasema analipwa, yeye ni mhasibu sehemu fulani hotelini.
Alipwa milioni 1.5, ila anasema kwa kinywa chake milioni 1.5 akiishika wiki 2 ni nyingi, hakuna hela. Namuuliza, unakunywa pombe? Hapana. Unafanyaje? Anasema hata sielewi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiwa unafuatiliwa na hii roho, kufanikiwa ni ngumu. Mtu ambaye hajafunguliwa katika hiyo roho hata ukimpa mtaji leo milioni 5, baada ya mwezi mtafuta, huwezi ukakuta hata hela. Lakini kuna watu ukishabeba roho ya mafanikio, kuna watu hata ukimpa 50,000 leo, ukija kumuona au ukija kumuuliza baada ya mwaka mmoja, unaweza kukuta hiyo 50,000 imefika milioni 3 au 4, kwa sababu amebeba roho ya mafanikio. Tunachohitaji ni Mungu atupe roho ya mafanikio. Sema amen. Utajiri mkubwa ni roho ya kufanikiwa. Mtu mwenye roho ya mafanikio hata akifanya kitu kidogo kinampatia faida. Kuna watu wana mitaji mikubwa hawana hela. Ila kuna watu wana roho ya mafanikio, mitaji kidogo mambo yao yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, hali hii inakupata? Lazima kuna watu inawapata. Kuna watu hapa mna shida, mkipata hela mjui inaenda wapi? Kweli uongo? Ila baraka za Mungu ni kwamba ukipata 50,000 leo utatumia, ila kabla haijaisha 50,000 upate nyingine. Yaani hela hii ikute nyingine na nyingine ikute nyingine. Ila kuna watu mpaka mtumie ishe ndio unapata nyingine. Ni tatizo. Sawa Bwana Yesu? Hiyo ni shida. Bwana asifiwe sana. Ukipata mpaka ishe, isipoisha upate. Au ukipata hakuna cha muhimu unachofanyia. Kuna roho moja watu wengi watembea nayo inaitwa roho ya kutumia ovyo, roho ya kutapanya. Ushasoma habari za yule mtoto yule mwana mpotevu? Akaomba sehemu ya urithi inayomwangukia, akaenda nchi ya mbali, akatumia pesa vibaya. Sasa watu wengi wanayo hii roho. Nikwambia ambavyo inafanya kazi. Bwana asifiwe. Unaweza ukatoka na 10,000 ndani ukasema naenda kununua vocha ya 1000. Kwa sababu una roho, afu inapumbaza. Unafika dukani unaweza kusema, naomba vocha 1000. Pepsi shilingi ngapi? 1000 leta. Lakini umetoka ndani hujapanga Pepsi. Sema amen. Na hiyo biskuti chocolate 1000 leta. Unashangaa ulienda unawewe unashangaa umetumia 5,000. Roho ya kutapanya, roho ya kutumia ovyo. Sema amen. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Mswahili anasema mali bila huisha bila. Lazima usiwe baila, lazima uwe na budget. Budget ni muhimu sana. Ukitaka ufaulu kwenye maisha yako uwe na budget. Sasa kuna watu mkipata hela mjui inaenda wapi. Lakini pesa ni wala. Pesa ipo kwa ajili ya matumizi, ikidhi matumizi. Lakini kuna watu hata mngepata shilingi ngapi hamwezi mkafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida kwenye ulimwengu wa roho inawafanya msifanikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujaona mtu anafanya kazi ya kawaida tena ya kuteseka lakini anajenga nyumba nzuri? Hujaona? Hujaona? Ila unakuta mtu ana miela lakini hana kitu. Nilikuahidi jana nitakachokiombea leo, nitaombea mikono yako iambatane na mafanikio kwa jina la Yesu. Nitagusa mikono yako uende ukafanikiwe. Leo nashughulika na mikono, kesho tutashughulika na vifungo na magonjwa. Yaani kesho tu nitahubiri dakika 5 zitakazobaki. Kesho naomba muwahi. Halo? Saa 10 kamili tunaanza. Saa 10:30 tunaanza maombi. Tunataka tuombee watu wafunguliwe hapa. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia kuna watu wanaotaka wanakunywa damu. Siku moja nikiwa Kibaha, mtoto mmoja aliletwa pale nilipokuwa nafanya semina. Anakaa na shangazi yake. Sasa shangazi yule mtoto alikuwa anakaa na bibi yake. Kumbe bibi yake ni mtaalamu. Bwana asifiwe. Ndio maana mtoto usimpe akulelee mtu. Halo. Halo. Usimpe mtoto akulelee. Akikulelea mtu maana yake atamlea katika misingi alionayo yeye, sio misingi ya kimungu. Sasa kale kabinti kako darasa la 5 la 6, akamfuata akamwambia, shangazi, nina kiu ya kunywa damu.
Na akashtuka, hivi nakaa na mtoto, nakaa na jini. Nina kiu shangazi, yani nimejitahidi, nimejificha, ila nina kiu ya kunywa damu. Akamuuliza wako unakunywa? Akasema mimi kwa kawaida kila siku nakunywa lita 2. Lita hizi. Shangazi yake akajua, ndo akakaleta kanisani kukaombea. Ni kweli kalikuwa kanakunywa damu. Wakati huo kalikuwa kameshamtarget mtoto wa shangazi yake mmoja yuko darasa la pili. Ameshamuona. Kila siku alikuwa anamwambia, wewe umenenepa. Yaani unaonekana una nyama nyingi. Yaani ujue tabia za wachawi zikoje sijui. Ndio maana lazima umtegemee Mungu kwenye maisha yako. Sababu wakati unapambana unenepe, kuna watu wanapambana, wanaona nyama hii imejaa. Hapa kuna nyama hapa. Sema kwa jina la Yesu. Sitarogwa wala wachawi hawatakula nyama yangu. Hawatakula nyama yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unakuta watu wanaota wanakunywa dawa, wanakunywa damu. Ni hatari sana kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna watu wanazuiliwa. Kuna watu wanazuiliwa wakati wa kusoma neno, wakati wa maombi na wakati wa kufunga. Ukishika Biblia unasikia kichwa kizito hujawahi tokea. Ni kweli eh? Na kuna watu hapa wiki nzima imeisha hajashika Biblia. Yaani hajafunua. Biblia nayo lakini kuifunua sasa ndio mtihani. Unazuiliwa kwa sababu ukisoma Biblia ndio kuna siri mle za wewe kufanikiwa na kufunguliwa. Halo. Kwa hiyo unazuiliwa, unakuwa na uzito sana kwenye Biblia. Huwezi kusoma neno wala hata maombi dakika 5. Ukishaanza kuomba tunaanza kupiga miayo. Miayo, miayo. Jua kuna shida. Sema amen. Lakini wengine hana shida, humi chochote, ukitangaza maombi, ukifunga tu, ikifika muda wa chai, njaa inauma, utadhani imetumwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi unanielewa ambacho nazungumza? Ukifunga waga inakuwaje? Ngumu sana. Shetani anajua. Shetani anajua njia ya kukuzuia. Bwana asifiwe. Na ndio maana nataka nikwambie, kama unaenda madhabahu ya Mungu wa kweli, vizuizi ni lazima. Lazima utakutana na vizuizi. Shetani hawezi kukuachia hivi hivi ukachukua tu, ukabarikiwa tu. Lazima vizuizi vitakuwepo. Bwana asifiwe. Lazima uzuiliwe. Siku moja nilimwombea binti mmoja anatoka Kibaha. Amepanga miezi miwili, kila akipanga anakuja mama, akipanga anatokea ndugu yake. Sasa siku hiyo akasema wananivamiaga saa 1, leo natoka saa 10. Saa 10 akachomoka usiku akaja. Kutoka alipo mpaka nilipo ni mbali sana, kama masaa 4. Akaja, alipofika kumwombea mapepo yanasema huyo tulimfunga siku nyingi asije hapa kanisani, kwa sababu yalikuwa yanajua yanapoenda kuna nini na yatakutana na nini. Bwana asifiwe. Katika kila jambo lenye mafanikio halikosi kuwa na vikwazo. Sawa? Kila jambo ambalo unajua utafanikiwa, vikwazo viko pale pale. Huwezi ukafanikiwa kirahisi sana. Lazima ushinde vikwazo. Kwenye vikwazo ndio kuna kwenye majibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naeleweka au? Naelewa vizuri? Bwana asifiwe. Lakini pia kuna watu mnaota sana mnafukuzwa na wanyama. Wangapi mnaota mnafukuzwa na wanyama? Wanyama, ng'ombe, majitu ya kutisha. Sio ndoto nzuri. Kwa nini nakufundisha? Kwa sababu ulimwengu wa roho ndio maisha halisi ya mtu. Unanielewa? Yaani wewe hivi tunavyokuona, kuna wewe unayeonekana, na inaitwa na gift. Kuna gift anayeonekana, lakini kuna gift asiyeonekana. Sasa gift asiyeonekana ndio halisi. Ukimwangalia huyo anaweza kukudanganya, ila yule asiyeonekana ndiye halisi. Bwana asifiwe. Sijui kama ulishawahi kuwaza hivi.
Kwa sababu wewe hapo ulipo kuna wewe unayeonekana, kuna na wewe usionekana. Hivi kwa mfano mtu akifa, wanasema mwili wa marehemu uko wapi? Mochwari. Marehemu mwenyewe yuko wapi sasa? Kama mwili wake uko pale. Na ndio maana binadamu sio mwili unaouona huu. Hata wewe ukiumia unasema mkono wangu unaniuma mkono. Sasa wewe unayeunga mkono ni nani? Mkono wako maana yake kuna mtu. Sasa ninachozungumza, nazungumza kitu cha namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Maisha yetu yako kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana ukishashinda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili ni kazi rahisi sana. Bwana asifiwe. Wiki moja iliyopita niliota ajali mbaya sana. Sehemu moja napitaga naenda kanisani barabarani. Sehemu inaitwa Nyeburu. Kaota nimemkuta mtu ni wa kanisani namjua. Analia, wako wanamshona, wanatoa nyuzi, wanatoa vitu. Nikaanza kusema umefanya nini? Anasema sasa nilifanyaje? Anacheka. Nilipoamka nikaona. Bwana asifiwe sana. Jumatatu naenda, niko na bodaboda amenipakiza nyuma. Pale pale nilipoota kidogo tugongwe na gari kidogo. Ndio sasa nikakumbuka, kwa kawaida ile ilikuwa imeshapangwa kwamba siku hapa mtu atanyoa damu. Unapoona ajali zinatokea watu wa Mungu, sio kwamba imetokea siku, ilishapangwa kwamba kuna siku mtu hapa atanyoa damu. Na ndio maana kanuni ya ndoto, sifundishi ndoto lakini nitakuibia kidogo. Kanuni ya ndoto ni kanuni hizi nne. Ukiota vibaya, amka ukatae ndoto isikupate. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Ukiota vizuri, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nasubiri nione mazuri. Sawa? Sawa? Na utajuaje kama umeota mabaya kwamba mabaya hayatakufuata? Ni pale utakapoomba ukapata amani. Ila kama hujapata amani, maana yake bado kuna shida haijaondoka. Kama unatembea unaanza kusikia kama inakurudia, hivi niliota inakuwa hivi, unakosa amani, jua bado Mungu anakukumbusha uchukue hatua. Watu wengi Mungu waga anatupa taarifa, ila kwa sababu ya kutokujua au ya kupuuza hatuzingatii. Mwisho wa siku unatokewa na kitu unasema niliota. Kikishatokea kitu ukisema niliota haisaidii chochote. Sawa? Sawa? Nilishaona kama mtu amevunjika mguu, haisaidii. Ameshavunjika tayari. Sasa mimi nilipopita pale nikasema niliota, nikamwambia yule bodaboda niliota hapa nakuta mtu wa kanisani. Kumbe kwa mtu wa kanisani ilikuwa ni mimi. Bwana asifiwe. Yesu atusaidie sana. Na Mungu atakufungua siku ya leo kwa jina la Yesu. Kila vifungo vinavyokung'ang'ania vitakuachilia muda sio mrefu kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini dalili nyingine, kuna mtu unakuta anachukiwa tu bila sababu. Yaani hata ungeongea nini unachukiwa. Ujue kila mtu hapa ana kibali chake. Sawa? Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, Mungu amempa kibali, yani ukubalike. Kibali maana yake ni kukubalika. Na ndio maana ukikosa kibali hata kwenye biashara huwezi kufanikiwa. Kinachofanya kazi kwenye biashara ni kibali. Na ndio maana hata wanaokwenda kwa mganga wanaenda kutafuta nini? Kibali. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kila mtu ana kibali hapa. Ila vibali vya wengi vimekamatwa. Ndio maana kuna watu unakuta unachukiwa tu. Unasema maneno tu bila shida. Wewe hauna shida na mtu, lakini unachukiwa, unasema maneno, unarushiwa mishale, haujamtukana mtu. Unajiuliza kuna nini? Wakati mwingine ni maroho ya kuzimu tu yanakutafuta ili yanakuhangaisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Baada ya maombi haya, hili ni somo pana sana, ila pia tutafundisha kitu kingine ambacho kitatupeleka kwenye maombi. Lakini jambo lingine sasa, dalili nyingine, kuna watu anaishi lakini anajisikia kama roho ya anajihisi kufa kufa. Halo? Unaishi lakini kuna dalili unaziona kwamba mbona nataka kufa kufa. Yaani kuna hali ya kufa. Sijui kama hiyo imeshawahi kukuta nyinyi.
Tunahitaji tuishi. Mimi naamini kila mtu hapa anatamani kuishi, sio? Kuna mtu anataka kufa? Yupo? Kama upo njoo nikuombee, ni bure kabisa. Naomba maombi ya kufa ili usifie hapo utanipa kesi. Na kuombea ukifika kwenu kufa. Bure maombi ya kufa. Bwana asifiwe. Ni haki yako kuishi. Ila kuna watu wakati wanaishi wanasikia hali isiyo ya kawaida, kama anataka kufa, haelewi mambo yanavyokwenda, anasikia roho ya kifo kifo. Na hii hali ikikukuta, maana yake kile utakachokifanya kitakufa. Ukianzisha biashara itakufa. Ukiolewa ndoa itakufa. Ukibeba mimba zitakufa. Ukichumbiwa utaachwa. Mtu atakuahidi mtaji atakukimbia. Mimi na mjomba na hela, una mjomba nahitaji mtaji, usijali mwanangu, mwezi ujao mapema, mwezi ujao ukifika hapo kesi. Na kuna watu hapa wameahidiwa mitaji sana mpewe. Kile unachoahidiwa upewe. Si kawaida. Kuna roho inakuzuia. Unamhitaji Mungu akufungue ili usione baraka za Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini dalili nyingine ni roho ya kurudi nyuma. Yaani ninapozungumza kurudi nyuma, badala ya kupiga hatua kwenda mbele, unapiga hatua kurudi nyuma. Yaani mtu anakuja, iko hivi, maisha ya mtu anayemtafuta Mungu yako hivi. Ukija mwaka huu utamkuta hana kitu kabisa. Ila ukirudi mwaka kesho lazima umkute ana kitu. Sema amen. Kama ulimwacha na mtaji wa 500,000, siku ukirudi utakuta na milioni 1. Tumeumbwa tuwe, yaani kama ulizaliwa ukiwa kadogo, sasa hivi ni mtu mzima, ndivyo maisha yanavyotakiwa yawe hata ya kiuchumi. Lakini kuna watu kila siku ukija unamkuta pale pale. Kama alikuwa anapanga mafungu matano ya nyanya ni yale yale. Au usimkute kabisa hana tena mafungu ya nyanya. Anakuambia biashara ilikufa. Maana yake ndani yako kuna roho ya kufa kufa. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Mimi najua kila mtu hapa, kila mtu kwa hakika unahitaji Mungu akusaidie upate maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye anapenda shida. Ni uongo. Hakuna mtu anapenda shida. Umaskini ni mbaya. Sawa? Umaskini sio utakatifu. Umaskini sio unyenyekevu. Sio maskini ukanyenyekea, mimi nampenda Mungu kwa sababu hapana. Biblia inasema hekima ya maskini haifundishwi. Kweli uongo? Halo? Ukishakuwa una hela hata vikiitwa vikao hawakuiti. Kweli uongo? Kwa sababu wanajua utakuja kuwasaidia nini sasa. Hata ukiwa na point ukasema na wewe tulia. Mimi na point tulia. Chini chini chini. Wanakutuliza kwa sababu wanajua huna kitu. Ila kwa sababu ni jamaa moja ni jinga, halina akili, anaongea tu vyovyote kwa sababu ana hela akiamsha ameamsha mkono wangu wangu wangu. Kwa sababu ana hela. Ndugu yangu, kuna matatizo tunayapitia kwa sababu ya kukosa hela. Lazima tumuombe Mungu atupe hela. Hela sio za shetani, hela ni muhimu. Yaani upinge usipinge, pesa ni nini? Ni muhimu. Kila kitu ukiondoa uhai kinahitaji pesa. Kila kitu. Umefika hapa kwa gharama. Bwana asifiwe. Tuko hapa tu, vyombo, ukumbi ni gharama. Nimesafiri. Kila kitu unachokifanya kinahitaji pesa. Sasa shetani akikukamata kwenye upande wa pesa, anazalisha mengine. Na unaweza kupata hata magonjwa ambayo usingepata kwa sababu huna hela. Na kuna matatizo mengine tunamsumbua Mungu kwa sababu ya yaani kuna vitu sio vya kuomba. Halo? Halo? Mungu tunatakiwa tumhusishe mambo makubwa makubwa. Ila kwa sababu ya kukosa hela lazima tutamuomba Mungu. Kodi inaisha, unaanza kufunga na kuomba. Yesu atusaidie sana. Nakuombea Mungu akupe hela. Biblia inasema pesa, fedha ni jawabu la mambo yote. Yote. Kuna rafiki yangu alipata ajali mbaya. Mwimbaji mmoja anaitwa Pascal Cassian. Unamfahamu? Ngapi mnamjua Pascal Cassian? Okay. Alishaikuwa mshindi wa BSS mwaka 2009. Rafiki yangu sana. Ni mtu wa Mwanza anakaa Dar es Salaam. Yule jamaa anatoka kwenye huruma Kigoma akapata ajali. Kavunjika vunjika. Wakasema Hatofanya kitu chochote tena. Ila Makonda kipindi hicho akiwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, zilikuwa zinahitajika milioni 70 aende India. Aliteseka miezi kadhaa, karibia 6. Wamechangisha, ameimba na nyimbo, aponi, yuko Muhimbili. Bwana asifiwe. Ila siku hiyo ambayo Makonda amepandisha ndege kwenda India, wiki moja alirudi anatembea kama mimi na wewe. Lakini ilihitajika milioni ngapi? 70. Sasa 70, kama hilo tatizo limekukuta mwenzangu na mimi, unapona? Unapona? Mungu atusaidie sana. Kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuombee watu wafanikiwe ni hela, wapate hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako kabla ya kuingia kwenye maombi. Chukua sadaka. Ambao na Mama Beatrice ndio hapo? Wape bahasha. Chukua sadaka yako nikuombee, toa sadaka kwenye maombi. Nataka tuombe, lakini pia niombee mikono yako. Tufanye haraka, simama kwa miguu yako.